Ismail. Nina miaka 16. Nasoma shule ya Sambala. Naishi Rusunu. Tuko sita. Wavulana wako wanne. Wana miaka mmoja na miaka 15, mwingine na miaka 16.
Ndio.
Tunalingana. Tulikuwa darasa la nne, mwalimu alikuwa anafundisha hapa, alikuwa anaitwa Mwalimu Frank. Alituambia tukusanye chakula tukafanye mtihani wa taifa.
Ndio.
Ilikuwa ni mwaka jana 2016.
Mm.
Tulienda kufanya mtihani, tulifaulu, ndio tukaingia darasa la tano, ndio tulikuwa tunaanza kule kusoma.
Mm. Mm.
Mwalimu akawa hafundishi, wazazi walikuwa hawajapata hela kumlipa, mwalimu akaacha kufundisha. Tunaenda sisi wenyewe, lakini huko tunapoenda kuna ambao wanaenda wanasubiri wanafunzi njiani. Kama sisi wasichana wanatufanya vitendo ambavyo havijulikani.
Ah.
Kwa mwanamke mkubwa, sio sisi watoto.
Ah.
Wakati tunatoka tukifika hiyo sehemu ambapo wanaofanya hivyo vitendo vya upumbavu, tunafika pale tunakimbia.
Ah?
Tunaamkaga kwa saa 11, tukichelewa saa 12. Tunafika kule Sambala mida ya saa 2 au saa 3. Nakuta masomo yameshaisha, hatimaye walimu wengine wanatuchapa kwa sababu eti tumechelewa. Nilipata na tatizo la tumbo.
Ndio.
Niliugua tumbo, nilikuwa nasikia njaa. Mama mmoja ndio akanisaidia.
Akasema mimi ni mtoto kutoka Rusunu. Akasema wewe ni mtoto wa nani? Akasema mimi ni mtoto wa Mleleji. Nikamleta mpaka sokoni, nikamnunulia maandazi mawili, nikaenda duka la madawa nikanunua vidonge. Nilivyompa hivyo vidonge, nikaenda nikachukua maji kwa mtu akanipa, nikampa kameza zile dawa.
Wanafunzi wengine walikuja kumwambia baba, wengine wamebakia nami kule nilipokuwa naugua.
Mm.
Baba alipokuja alinibeba kwenye baiskeli, ndio tulikuwa tumekuja nyumbani, nikapata matibabu.
Ndio. Mm.
Baada ya kituo kufungwa, je, wanafunzi hao kwa sasa wanafanya kazi gani na nini ushauri wako?
Kazi za nyumbani, kulima.
Mm.
Ndio. Mimi ninachopenda kushauri, ninashauri wajenge shule, na sisi kama tutakuwa tunakuwa tumechoka, na sisi tutakuwa tunasomea hii shule.